Ya Taifa ya Mashtaka ambayo kimsingi majukumu yake inashughulika na kesi za jinai, kesi ambazo zina majukumu yetu ni kwa ajili ya kuziendesha mahakamani, lakini pamoja na kuendesha pia tunasaidia katika shughuli, jambo moja linaloitwa prosecution leading investigation, kwa maana kwamba tuna yale majalada yanapokuja kutoka kwa wadau, wajibu wetu pia ni kuwasaidia kuhakikisha kwamba kesi imekaa vizuri, hususan katika majukumu ya kuhakikisha kwamba upelelezi umeenda vizuri. Kwa hiyo jalada linapokuja kutoka kwa wadau wetu, tunalisoma, tunaliangalia na tunabaini kama kuna mapungufu fulani, then tunawaelekeza wadau wetu wakubwa, hasa ni hawa polisi, taasisi hizi za wanyamapori kama KDU, kuna PCB, kuna uhamiaji na taasisi nyingine ambazo zinajishughulisha na shughuli za kesi za jinai. Naposema kesi za jinai ni pamoja na zile kesi za uhujumu uchumi. Ni kubwa, ina wilaya, kwa mfano kuna wilaya ya Kyerwa, Karagwe, Ngara, Biharamulo, Muleba na wilaya ya Misenyi pamoja na Bukoba mjini. Na kwa kiasi kikubwa matukio makubwa ambayo yanajitokeza katika mkoa wote huu wa Kagera, tunayo makosa ya mauaji yapo kwa wingi sana, yapo makosa ya ubakaji na yenyewe yapo kwa kiasi kikubwa, lakini tuna hifadhi za wanyamapori hasa katika wilaya ya Biharamulo ambapo kuna kesi za nyara za serikali. Pia yapo pia kesi zipo zile za madawa ya kulevya pamoja na uvuvi haramu, kwa sababu ni maeneo ambayo pia tunapakana na Ziwa Victoria kwa eneo kubwa. Hizi kwa kiasi kikubwa ndizo kesi ambazo zinapatikana kwenye huu mkoa wetu. Na kwa kesi za mauaji tuna kwa wingi sana tunazipata kutoka wilaya ya Kyerwa, wilaya ya Karagwe, Biharamulo pamoja na wilaya ya Muleba. Hizi wilaya ndizo ambazo zinaongoza kwa kiasi kikubwa kwa kesi hizo za mauaji, na pengine huenda labda ni kwa sababu tuko mipakani. Zile wilaya zote ziko mipakani kwa kiasi kikubwa, na ndizo kesi zetu za mauaji kwa wingi zinapatikana huko. Si kwamba wilaya nyingine hazina, lakini matukio ya mauaji kwa mfano wilaya ya Bukoba mjini sio mengi sana. Hata wilaya ya Misenyi nayo haina matukio mengi sana ya mauaji. Kwa kesi za ubakaji ziko maeneo yote yote, na kesi kwa mfano za uvuvi haramu zinapatikana kando kando ya ziwa, wilaya ya Muleba pamoja na wilaya ya Bukoba mjini, na kwa kiasi fulani pia ipo wilaya ya Misenyi. Kuna eneo fulani la Bukoba vijijini hivi kama lina kesi hizo za uvuvi haramu. Madawa ya kulevya yanapatikana sehemu zote kwa kiasi, sio mengi sana lakini yapo, na hizo kesi zipo pia, sio nyingi sana na sio kwa kiasi kikubwa. Ni kesi hizi ambazo zinahusu zile kesi ndogo ndogo, mtu amekutwa na kete au misokoto, hizo pia zipo. Kwa takwimu za hivi karibuni, mkoa wa Kagera una kesi nyingi za mauaji. Kwa mfano hapa mpaka sasa hivi ya takwimu yangu ambayo ni ya uhakika kabisa, tunazo kesi 222 ambazo ziko Mahakama Kuu. Hizo kesi ziko Mahakama Kuu tayari, upelelezi umekwisha kamilika, tunasubiri tu zipangiwe vikao au washtakiwa wasomewe. Lakini Pamoja na kesi 222 hizo ambazo ziko tayari mahakamani, kwenye vyombo vyetu vya upelelezi tunazo jumla ya kesi takribani 63 ambazo bado ziko kwenye hatua ya upelelezi na zenyewe zipo. Kwa hiyo utakuta tunaenda kama zaidi ya kesi 200 kama na 60, 270 ambazo mpaka sasa hivi so far zipo mahakamani. Kwa study ambayo tumejaribu kuifanya na utafiti wetu, kesi zilizo nyingi huku tunazo kesi za wivu wa mapenzi. Watu wanafumaniana, wanafanya matukio hayo ya wivu wa mapenzi. Mtu anamfumania mwenzake anamuua, au mke anamuua. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa yako ya namna hiyo. Lakini kuna yapo yale mashauri ambayo ya mauaji lakini yanatokana na ugomvi wa mipaka ya watu na watu, nayo inazalisha mipaka. Mambo mengine ni ya kulipiza kisasi. Mtu anahisi kwamba labda mtu fulani kamfanyia jambo fulani, basi anafanya mauaji kulipiza kisasi kwa ajili kutokana na hayo mambo ambayo yanajitokeza. Lakini kwenye kautafiti ketu kadogo tumebaini pia kuna baadhi ya wilaya zina upungufu wa tuseme kwa mfano mahakama ziko mbali. Kwa hiyo wanahisi, yani wanaona ni heri kumalizana wao kwa wao, kwa sababu wanaona kwenda kufika mpaka mahakamani ni kazi ngumu. Kwa hiyo pia hilo nalo ni dalili fulani. Ukisoma majarada unakuta mtu anasema mimi niliamua kufanya hivi, anakiri, lakini anasema mpaka niende mahakamani, mahakama yenyewe iko mbali. Kwa mfano wilaya kama ya Kyerwa haina mahakama, mpaka watembee kilomita 100 kufika mahakamani. Kwa unaweza ukakuta nalo ni jambo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa. Mwingine watu wa huku nao wana tatizo moja ya kuto kushindwa jambo. Yaani jambo likifanyika yeye anaona bora, ni kama vile aina fulani ya kulipiza kisasi, lakini ile ya kutokushindwa, yani anataka afanye. Kwa hiyo tu anajisikia kwamba yani jambo dogo tu mtu anafanya tukio la mauaji. Ulevi uliopitiliza nao unachangia watu wanauana kwenye ulevi, wanataniana taniana tu pale, mtu anakasirika na muua mwenzake kwa sababu ya ulevi tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo matukio haya yanategemeana na mahali mahali. Natekeleza ule waraka wa mkurugenzi wa mashtaka, inaitwa waraka namba 1 wa mwaka 2012 kama sikosei, ambao kimantiki unataka kesi iende mahakamani ikiwa upelelezi umekwisha kukamilika. Kwa hiyo tunahakikisha ili kesi iishe kwa wakati, ni tunapeleka kesi ambayo upelelezi umekwisha kukamilika. Hususan hii inahusu zile kesi ambazo ni za kawaida ambazo zinaweza zikadhaminika huko nje. Lakini pia kwa kesi ambazo ni za ni hizi ambazo hazina dhamana, na kwa kesi kwa mfano za unyang'anyi wa kutumia silaha au kesi za mauaji, zenyewe tunazipeleka hata kama upelelezi bado haujakamilika, lakini tunahakikisha upelelezi umekamilika ndani ya muda mfupi. Kwa mfano kama sasa hivi hizi kesi ambazo nimesema ziko kesi kama 63 ambazo ziko chini ya upelelezi, tumewasiliana na polisi, na pale ambapo itajitokeza tatizo tumekubaliana tushirikiane ili kuhakikisha hizi kesi ambazo ziko hazijakamilika upelelezi ziwe zimekamilika ndani ya muda mfupi, na ikiwezekana ndani ya mwezi huu mwezi wa 8 na wa 9 tuwe tumemaliza. Hatukusudii kwamba tuwe na zero, lakini at least tuwe na kesi chache sana ambazo ziko chini ya upelelezi mpaka kufikia mwezi wa 9. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunashirikiana nao. Lakini kwa mfano mahakama huwa wanatupa taarifa wanapokuwa na vikao. Kwa mfano sasa hivi wana vikao vya mahakama ya rufaa. Mara nyingi huwa wanatupa taarifa mapema ili tuweze kujiandaa kwa ajili ili kuhakikisha kwamba kesi zimeenda na zimesikilizwa. Ya kwamba hasira huwa Haina kanuni. Kwa hiyo wajiepushe na vitu vya hasira, kulipiza kisasi, lakini na mambo mengine ambayo yanaweza kuwasababisha kuiingiza kwenye migogoro ya makesi haya, na kwamba vipo vyombo ambavyo vinaweza vikashughulikia migogoro yao badala ya kujichukulia sheria mkononi. Basi kama kuna jambo limejitokeza, waende wakatoe taarifa kwenye vyombo vinavyohusika. Kama ni mgogoro wa ardhi, waende mahakama ya ardhi. Kama ni mgogoro au ni kesi ya jinai, waende kwenye taasisi za upelelezi ambazo zitawashughulikia na hatimaye jambo lao kuwa limefika mwisho, badala ya kujichukulia tu sheria mikononi, unaingia hasira, unampiga mwenzako. Wafate taratibu za kisheria ili haki itendeke. Lakini pia niwaambie kwamba yupo pia Mungu. Kama jambo unaona kwamba limekuwa gumu kiasi cha kwamba unaweza ukashindwa, Mungu naye huwa anatoa. Kuna wakati Mungu atatoa hukumu yake, na huyo huwa anatoa, tunaamini kwamba atatoa hukumu bila upendeleo. Kwa hiyo wamtegemee pia na Mungu badala ya kukimbilia kwenda kwenye mauaji. Lakini pia niwaombe kwenye kesi hizi wajitahidi kutoa ushirikiano, kwa mfano kuja kutoa ushahidi kesi inapokuwa imefika mahakamani, ili haki itendeke.